Unajua tumesikia jana wakati rais na former prime minister walikuwa wanaandikiana mkataba, alikuwa anasema ati sasa wakati anatoka hapo anasema hii ndio mwisho ya siasa ya ukabila hapa Kenya. Mimi nataka niulize, kwa hiyo miaka 2.5 ambayo amekuwa rais, kwa nini amekuwa akieneza siasa ya ukabila kama alikuwa anaimaliza jana? Kwa nini hangemaliza wakati aliingia kuwa rais? Ni kitu gani ilikuwa imemzuia wakati hiyo ya kuwa rais? Na sisi kama watu wa jamii ya Mount Kenya hatuna hasira na hatuna kinyongo na former Prime Minister Raila Odinga, kwa sababu yeye hakuna mahali amebetray watu ya Mount Kenya. Mtu ambaye amebetray watu ya Mount Kenya ni mtu anaitwa President William Ruto, kwa sababu yeye ndiye tulipigia kura, sisi hatukupigia Raila Odinga. So akienda kando ni sawa, akienda kando ingine ni sawa, lakini William Ruto wakati anafinya watu kutoka region hii, akisema anataka kumaliza ukabila, anatoa watu ya Mount Kenya kwa viti, anaweka watu ya region nyingine, lakini watu ya region yao hataki kuwatoa. Kama ni viti ya bunge ambao wanatoka region yake wote amewarudisha kwa zile kamati walikuwa, lakini watu ya Mount Kenya hapa anawatoa, anaweka watu wengine, anasema ni ukabila anamaliza. Kwa nini amekuwa akieneza ukabila kama imekuwa? So sisi tutajikaza, tutagoja, tutatengeneza marafiki. We know that ile kitu angependa ni sisi watu ya Mount Kenya tukue ati 41 versus 1. Pole sana kwake. Tutatengeneza marafiki na tuko nao na tutapata wengine wengi na tutatengeneza safari yake ya kumtoa State House mpaka Sugoi. Kwa hiyo mazungumzo ambayo ilizungumzwa jana, ni nani alisikia mtu akitaja jambo moja ambayo inahusu wananchi? Nani alisikia mambo ya SHA ikitajwa? Hakuna. Nani alisikia maneno ya payslip ya watu ikitajwa? Hakuna. Nani alisikia maneno ile yenye tulikuwa tunasema kuweka watu pesa mfukoni kwa hiyo mkutano? Hakuna. So kila mtu alikuwa anasema viongozi, kiongozi huyu, kiongozi yule, kiongozi huyu, kiongozi yule. Na ripoti hiyo yenye wanakimbiza sasa ndio iwekwe. Hakuna mahali inataja maneno ya wananchi. Inasema sijui mimi kama senator niongezwe miaka niende miaka 7. Nani amemwambia mimi nimesema nataka hiyo, nataka kuongezwa miaka 7? Wanasema maneno ya prime minister. Wananchi hawa nani amewaambia wananchi wamesema wanataka prime minister? Tulikataa BBI siku ile na mpaka sasa tunakataa, hakuna kitu imebadilika. Kama hakuna kitu ambayo inazungumziwa kuhusu wananchi, hiyo NADCO report hatutaki. Kama unless ikuwa inaongelea kuhusu maneno ya wananchi. Hiyo mkutano kuanzia saa 4 mpaka saa 11 mambo alikuwa anaongea, kiongozi huyu ataenda kando, kiongozi huyu ataenda juu, kiongozi huyu anaenda chini. Maneno ya SHA hakuna mtu alitaja. Fertilizer walikuwa wanasema wanatuletea hapa 2500, hakuna fertilizer imekuja. Maneno ya kuweka watu pesa mfukoni sasa ni kutoa pesa watu mfukoni badala ya kuweka pesa mfukoni.